Almudharaba ni mtu kukupatia mali, yani akawa na rasilimali akakupa mali uifanyie kazi, kisha biashara ile faida yagawanywa, na usahihi ni kugawanywa kwa percentage. Na hili ndio kosa ambalo hufanyika huku kwetu sana, hizi biashara za matukutuku na matatu. Hii yote si sawa hivi inavyofanywa, kwa sababu kuna nini ndani yake? Kuna gharar. Kwa sababu kuna gharar. Asli ni kwamba mwenye mali akitoa ile mali yafaa waekeane percentage, yani ukipata faida kadha basi utapata mfano 10 katika 100, yani ama na huyu atachukua 90%, yani watu wataangalia kwa percentage. Ama kuambia mtu chukua tuktuku kisha mwisho wa siku leta 1000 si sahihi. Hapa kuna gharar, kwa sababu ima atadhulumika dereva ama atadhulumika mwenye mali, sababu kuna siku dereva hapati, hafikishi ile 1000, inabidi sasa aingie mfukoni kwake, ama amepata hiyo hiyo 1000, kwa hiyo amedhulumika. Na kuna wakati wapata nyingi zaidi, 5 mathalan, yaletewa mwenye mali 1000, yeye achukua 4. Hii si sahihi, hii ni makosa. Usahihi ni watu walikuwaganya kwa percentage, lakini pia uaminifu wako wapi? Au madereva kusema ninapata 4 ili muziganye ki percentage,